Naam, ni bara la Afrika, bara ambalo limekuwa likijitutumua kutoka katika minyororo ya ukoloni ambao kwa sasa umebadilika jina na kuitwa ukoloni mamboleo. Bara ambalo kwa mtazamo wa kawaida linaonekana ni masikini ukilinganisha na mabara mengine ambayo yamewahi kuwepo duniani. Bara la Afrika lina nchi nyingi ambazo zinaishi katika mlo wa chini ya $1 kwa siku, nchi inayotazamiwa kuwa maskini. Japo watu wengi wanaamini bara la Afrika sio maskini. Mwandishi wa vitabu vya fasihi aliyejulikana kama Chinua Achebe amewahi kuandika pia kwamba bara la Afrika ni tajiri kwa kuwa lina kila kitu na lina kila mfumo wa maisha ambao duniani kote mabara yote yanaishi kwa kutumia hivyo. Lakini bado imekuwa ngumu kuthibitisha kuwa bara la Afrika ni tajiri. Bara la Afrika linatajwa kuwa maskini zaidi duniani, huku maskini wa bara hilo ukichangiwa na hali ya kiuchumi kuyumba, ukosefu wa usalama, ufisadi, vita vya wenyewe kwa wenyewe na vitendo vya kigaidi katika bara hilo. Shirika la Fedha Duniani IMF, yaani Intermonetary Fund, na Benki ya Dunia yaani World Bank, katika ripoti ya pamoja iliyochapisha mwishoni mwa mwaka 2021 zimetangaza nchi 10 tajiri zaidi katika bara hilo. Nchi ya kwanza iliyotazamiwa kuwa ni nchi tajiri zaidi ilikuwa ni nchi ya Misri, yaani kwa Kiingereza Egypt. Misri imekuwa nchi ya kwanza barani Afrika kuwa na ukuaji wa juu wa uchumi, yaani Gross Domestic Product GDP, kulingana na ripoti hiyo ambayo mapato ya kila mwaka ya nchini Misri ni dola trilioni 1.38. Misri ina jumla ya watu milioni 102, nchi inayopatikana kaskazini mwa Afrika, na nchi hiyo inategemea kilimo, uchimbaji wa madini pamoja na utalii. Nchi ya pili inayotazamiwa kuwa tajiri zaidi Afrika ni Nigeria. Nigeria ambayo ni ya pili kwa kuwa tajiri barani Afrika ina pato la taifa la dola trilioni 1.14. Nigeria ina jumla ya watu milioni 206.1 ikifanya kuwa ni nchi yenye watu wengi zaidi duniani. Uchumi wa Nigeria unategemea mafuta na kilimo.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video.
Nchi ya tatu ni Afrika ya Kusini, yaani kule kwa Madiba wengine hupenda kusema Afrika ya Kusini, South Africa kwa Wangoni kule.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Afrika ya Kusini ambayo ni nchi tajiri zaidi barani Afrika inaorodheshwa ya tatu ikiwa na pato la taifa, yani gross domestic product, inayofikia dola bilioni 861.93 kwa mwaka.
To the next video.
Nchi hiyo ina watu milioni 59,899,576. Uchumi wake unategemea madini, hususan madini ya dhahabu na mali asili nyingine. Nchi ya nne ni Algeria. Algeria ni nchi ya tatu kuwa tajiri zaidi barani Afrika na pato la taifa ni dola bilioni 532.57. Nchi hiyo ina watu milioni 44,911,520 na uchumi wake unategemea mafuta, gesi asilia inayouzwa nje ya nchi. Nchi ya tano ni Morocco. Morocco ambayo iko Afrika ya Kaskazini na hushika nafasi ya nne katika nchi 10 tajiri zaidi barani Afrika. Pato la taifa yaani dola bilioni 302.77. Nchi ina wakazi milioni 37,462,423 na uchumi wake unategemea kilimo, madini na utalii. Ethiopia ni ya sita. Ethiopia ni ya sita ambayo iko Afrika Mashariki na hushika nafasi ya sita katika nchi tajiri barani Afrika. Ina pato la taifa la dola 298.57 bilioni kwa mwaka. Ethiopia ina wakazi milioni 115 na uchumi wake unategemea uzalishaji wa kilimo. Kenya ambayo inapatikana eneo la Afrika Mashariki na imeorodheshwa ya 7 miongoni mwa nchi 10 tajiri zaidi barani Afrika, ina pato la taifa la kila mwaka la dola 269.29 bilioni. Ina pato la taifa la kila mwaka la dola 269.29 bilioni. Kenya ina watu milioni 54 39,625, na uchumi wake hutegemea kilimo, utalii na biashara. Namba 8 ni Angola. Angola ambayo iko eneo la kati mwa Afrika inaorodheshwa ya 8 miongoni mwa nchi 10 tajiri zaidi Afrika. Ina pato la taifa la kila mwaka la bilioni 217.97 za Kimarekani. Angola ina jumla ya watu milioni 35,601,398 na uchumi wake unategemea mafuta na madini. 9 ni Ghana. Ghana ambayo iko magharibi mwa Afrika katika inaorodheshwa ya 9 miongoni mwa nchi tajiri zaidi barani Afrika. Ina jumla ya pato, jumla ya serikali pato lake ni bilioni 193.63 kwa mwaka. Ghana ina watu milioni 33 483,283, na uchumi wake unategemea uzalishaji wa viwanda kama vile teknolojia na uchukuzi.
Thank you for watching this video until it is finished.
Mwisho kabisa ni namba 10 ambayo ni Sudan.
If useful to you guys, please like and share this video.
Hatimaye Sudan ambayo ipo katika eneo la Afrika Mashariki inaorodheshwa ya 10 miongoni mwa nchi tajiri barani Afrika ikiwa na pato la taifa la dola bilioni 189.87 za Kimarekani kwa mwaka.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.
Sudan ina watu milioni 46,888,316 na uchumi wake unategemea mafuta na kilimo. Ripoti ilisema kuwa bara la Afrika lina mali asili nyingi, lakini nchi katika bara hilo zinatumia mali hizo kuzuia vita, ufisadi na misukosuko ya kisiasa ambayo imechangia masuala haya. Kwa hiyo kwa kifupi, hizo ndio nchi tajiri zaidi katika bara la Afrika, japo inasemekana nchi za Kiafrika ni tajiri zaidi. Tumesikia hapo mwisho tumesema kwamba nchi nyingi za Kiafrika zinashindwa kuonekana ni tajiri kwa sababu zinatumia gharama kubwa katika kuzuia vita, ufisadi pamoja na misukosuko ya kisiasa. Mimi ndimi Amare, karibu wakati mwingine na asante.